Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
You na enjoy sana exclusive ambayo tunafanya hapa mimi na Tafu. Nataka uniambie kuna watu naamini mpaka leo hii wewe ni unajua, yani kuhusiana na sanaa unaijua vizuri. Unaamini kuna watu wanabebwa ambao wana majina makubwa, lakini unaamini uwezo wao bado ni mdogo, ni vile wanabebwa.
Wako wengi sana ambao wanabebwa kwa sababu ni wengi. Kwanza wanafanya copy and paste. Tunaona kabisa hii story ya movie fulani, umeelewa, wameibadilisha, wanaitoa, hawataki ushauri. Sasa kwa sababu kwa nini? Tayari wamepata nafasi na wao hawabishiwi, wanasikilizwa muda wote, yani kwamba wao wanaonekana ndo wakubwa, lakini sivyo ilivyo. Unaona, na hii yote inaonekana tu ni roho mbaya basi. Na mfumo ambao unafanywa sasa hivi ni mfumo wa makundi. Mfano sisi tulikuwa tunaitwa White Elephant, tuko chini ya Musa Banzi. Kwa hiyo kulikuwa kuna Kaole group, kulikuwa kuna Fukuto, kulikuwa kuna Mambo Hayo, umeona, kulikuwa na makundi mengi mengi tu. Umeona, kulikuwa kuna Jakaya, umeona, kulikuwa kuna wale wakina nani, wale wakina Sheikh Budo walikuwa na kundi lao linaitwaje? Kulikuwa kuna makundi mengi. Kwa hiyo sasa haya makundi yalikuwa yanafanya kazi kimakundi makundi. Sijui umeelewa? Kaole Kaole, Fukuto Fukuto, White Elephant White Elephant. Hata kama tutaenda kutembeleana, tunaita ndondo, tunaenda yani kushindana kuigiza, wa huku wanacheza kitu chao, wa huku tunacheza kitu chao, wetu tunaita ndondo. Tulikuwa tunafanya sana mazingira hayo, lakini tulikuwa katika kushirikiana kikazi, kiusema ukweli ilikuwa haiwezekani wala haipo.
Ilikuwa ipo.
Na hiyo ndo imeendelea paka leo.
Mlikuwa maasimu yani.
Ndio maana watu wanauliza mbona nyinyi hatuwaoni? Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Wanatuuliza au nyinyi media mnasema mbona bana nyinyi mlifanya vizuri, sasa mbona mshiko hamuonekani?
Lakini mbona hamshikwi?
Sio hatuonekani. Mimi nafikiri sasa hivi kuna mama yetu anaongoza hii nchi, Mama Samia, tunashukuru sana, ametia mkono kwenye industry ya Bongo Movie, inaendelea vizuri. Lakini ndani ya Bongo Movie I say kuna watu wana roho mbaya sana. Umeelewa? Sijui. Hawataki wala hawataki kukubali watu wengine waingie kwenye hizo kazi. Umeelewa? Nikutolee kisa kimoja. Kuna mtu mmoja alikuwa na produce. Umeelewa? Alikuwa na produce, kulikuwa kuna series ilikuwa inatembea pale Azam. Umeona? Zikatakiwa cast. Sasa zilipotakiwa cast, kuna dada mmoja alikuwa anafanya kwa Shigongo, alikuwa ni mwandishi. Umeelewa? Akanitafuta, Tafu uko wapi? Nikamwambia mimi nipo, nitumie picha kama mbili tatu hivi. Umeona? Nikamtumia picha 5. Tap! Akaniambia bana, yani kwa hiyo series unapita na uko vizuri. Umeona?
Wanahitaji mtu kama wewe.
Sasa anakutumia na namba. Na picha hizi nazituma kwenye hiyo grupu yao. Akawatumia, nikapewa na namba. Wallahi huwezi kuamini. Nikapewa namba, huyo jamaa ni mshikaji ambaye tulikuwa tunacheza naye paka Bongo Movie, mipira nini nini. Mwanangu sijuaga hata huyo jamaa mimi nilimkoseaga wapi. Yaani ni washikaji, huwezi, ni washikaji na hadi alikuwaga na kikundi chake. Akaniambia naomba basi ututembelee uje uwape hamasa wasanii wangu, mimi nimefungua kundi. Alikuwa na kundi Manzese. Mimi nikapanda gari. Hapo mimi tafu tafu kweli kweli, lakini
Tafu kweli, yaani ukiingia sehemu kile wasanii wanatamani kukuona yani.
sijamvimbia. Na mimi nilikuwa sina kawaida ya kuvimba yani. Umeona? Nikafika paka kwenye makundi yake, yani fresh. Lakini huwezi amini siku ile nilivyopewa namba yake nampigia, yani nilipiga simu kwa shangwe.
Najua mwana huyu hapa.
Nampigia mwana kwa shangwe. Kupiga simu hivi akapokea. Halo? Ya, nikamwambia oya mambo vipi mwanangu, inakuwaje pacha? Yani nikajishaua pale nini?
Kajimaliza mwenyewe.
Nikajimaliza. Akanisikiliza akaniambia wewe nani kwani? Nikamwambia mi Tafu, Tafu, Tafu ndo yupi? Tafu Bongo Movie. Tafu rafiki yako Tafu? Mimi sina rafiki anaitwa Tafu. Akanikataa. Mi barida, sikutaka kuendelea kujishobokesha, nikakata ile simu pap. Nikampigia simu, nikampigia oya, nikampigia yule demu, nikamwambia oya mwanangu, Nikamwambia huyo mwamba nimempigia simu amenivimbia, yani amejifanya anijui. Kweli? Nikamwambia kweli, kweli, nikamwambia kweli. Na huyo mwamba Trust mwanangu yeye ananichukia paka leo. Lakini na yupo kwenye Bongo Movie yupo.
Na yuko kitengo pale sasa. Yaani yeye ndiye alikuwa kwamba lazima kuassess wewe upite pale.
Kwa sababu kazi ilikuwa ni ya kwake yani. Umeona, nikacheka sana kwa sababu kwanza alikuja mshamba. Umeona? Yani sina maneno mengi ya kumaliza, lakini kiusema ukweli yani namshangaga huyu jamaa kwa sababu kwanza sina chuki naye, sikuwahi kugombana naye kwa sababu alikuwa ni mshikaji na nini. Umeona, afu alivyokuja mjini alikuwa tu yuko tu kikolo, yani mshamba mshamba. Umeona, sisi hatukutaka mambo yale kunyanyapana kwa sababu sisi sote ni binadamu, hujui kesho yako. Lakini bana, yule jamaa ananisikitisha sana mpaka leo.
Kuna unajua kiuhalisia mtu unajua kujifunza kupo. Kuna uwezekano yeye pia alifanya na hajui kama ni yeye alifanya. Wakati mwingine mwambie bana bro, ni wewe ulinifanyia hivi. Wakati mwingine tusiwe tunaficha kwa sababu tunalea ugonjwa. Wakati mwingine mtu anaweza kawa amefanya au alipokelewa simu na mtu mwingine, huenda akakutafuta akamwambia bana tafuso mimi nilifanya.
Ni yeye alipokea kwa sababu wanasema mtumikie kafiri upate uladi wake. Kwa sababu alivyofanya vile, mimi niliendelea kumpigia simu lakini apokei. Umeona? Lakini level yake ya uigizaji hawezi akanifikia kwa sababu mimi ninasema sisi ndo ma legend wa Bongo Movie, na thubutu kusema kitu hicho.
Kuna mtazamaji anataka kujua kwamba sasa awapambanishe kati yako wewe na yeye kwenye uigizaji kwamba nani hawezi kumfikia mwenzake.
Sio, naelewa.
Ni anaitwa nani?
Hawezi kunifikia.
Ni nani sasa hivi kwanza tumjue, alafu zeni comment chini hapo zitazungumza.
Wewe
Mimi uwezo wako na ujua vizuri.
Wanasema ukitaka kumstiri mtu we mstiri tu, ila one time itakuwa yes, mimi nitakwambia. Ndio maana nimekwambia mimi nina vitu vingi sana vya kukwambia.
Kwamba kwa leo tumwache.
Yaani leo tumkaushe, ndugu mtazamaji, mimi naomba leo tumkaushie, ila next time huyu jamaa mimi nitampa, yani nitampa yani bonge la jambo. Nitaelezea, nitawachana watu wote ambao nakwambia
Wanaikwamisha industry.
sisi tuliwashika, lakini leo hii wana roho mbaya. Nikwambie, nilifanya nyimbo ya Yanga kwa sababu mimi pia mziki nafanya. Nilifanya wimbo wa Yanga. Umeona? Kabla sijausambaza nikampigia Dida simu kwa sababu Dida pia alikuwa mshikaji wangu, marehemu Dida. Mungu amrehemu kwa alipo na amsamee madhambi yake. Kama kuna jambo alikosea basi Mwenyezi Mungu atamsamehe. Nikampigia, oya mwanangu, vipi fresh inakuwaje Tafu? Nikamwambia poa, oya nimefanya ngoma ya Yanga, sasa tunafanyaje? Akamwambia oya subiri niongee na kidogodogo alafu itakuwa fresh. Sio, umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Sasa ikaja Yanga wanataka kuzindua tawi la Bongo Movie. Umeona? Ilivyotakiwa Yanga wanatakiwa kuzindua tawi la Bongo Movie. Tukaambiana ambiana kwenye masimu pale nini. Umeona fresh fresh. Huyo mwamba akaniambia, mwamba mmoja hivi na anaruka. Akaniambia oya Chuma, nenda kule, nenda nani, nenda Karimjee kule, kajisajili fresh, ukishajisajili jioni tunakutana sehemu kutakuwa na hiyo party. Njoo kule ndo tutapata kadi fresh. Mimi nikapiga pamba zangu nini fresh, nikatimba kwenye party, kutimba nikamkuta huyo mwamba alokuambia. Kuingia tu kuniona akakunja sura akabadilika.
Huyu ambaye sasa tokea mwanzo yani. Kwenye movie huku na kwenye mziki huku kwa Yanga kaingia tena.
Kule kaenda kapata nafasi kule. Umeona? Nilipoingia kule yule mwamba nikaona amebadilika, amekunja sura yani.
Baada ya kukuona.
Baada ya kuniona mimi nikajiuliza kwenye nafsi, kwani huyu mimi nilimkosea nini? Umeona? Basi kidogo wakaingia wakina Alikamwe pale. Umeona, wakaingia wakina Manara, tukasalimiana fresh, wakina Bigi Matovola, tukawa tunapiga story nini. Umeona? Basi pale kwenye uzinduzi ukaanza, wakaingia pale wakaimba imba wasanii. Umeona? Na mimi nikasema na mimi nina nyimbo yangu. Umeona, Davina alikuwa bado hajafika. Basi nikakaa labda nitaitwa na mimi niimbe. Basi nikampata ule mwamba nikamwambia, oya mwanangu, nina nyimbo yangu pia na mimi nimefanya Yanga, nafikiri kuna siku nilikutumia, naomba na mimi nifanye mpango basi niimbe.
Nipambanie hapo.
Akanijibu vibaya sana yani, akanijibu pale pale vibaya. Da!
Nikamwangalia nikasema huyu nimpige nini? Umeona?
Yaani kujibu nini?
Yani alinijibu tu oya nikaushie sijui nini, yani akanipa shiti fulani hivi, yani ni mshamba, hata shiti zenyewe hajui kutoa nini. Kwanza anaigiza flat yani basi tu yani umeona? Basi nika mind yani nikang'ata sana meno, basi nikamshukuru Mungu, Mungu akaniambia muache. Mimi nikawa nimefanyaje? Nimempotezea. Baadaye Davina alipokuja tayari show zinaendelea, akaniambia vipi Tafu umeimba? Nikamwambia mwanangu kuna mshamba amekataa. Akaniambia huyu kwa nini? Mbona watu wanamnyamazia nyamazia sana huyu jamaa yukuja anajifanya namna gani vipi? Nikamwambia ah, we kausha mwanangu, Davina muache. We muache, si ndo anajifanya namna gani vipi? Labda inchi ameibeba yeye. Timu ni ya Yanga, ina viongozi wake wa Yanga, umeelewa? Na yeye ni Bongo Movie na mimi ni Bongo Movie, na mimi ni shabiki kama shabiki mwingine wa Yanga. Sasa inakuwaje ananikatalia nisiimbe afu ananiletea vikwazo? Kwa hiyo mimi nikawa nimejisajili CRDB na kadi yangu ya Yanga hawakunipa. Mwisho wa siku akaja akanimuvuzisha kwenye ile group ya nani ya Bongo Movie ile ambao ni mashabiki wa Yanga. Aisee, kusema ukweli, engineer kama ananisikia hii kitu, I say huyu bwana hakunifanyia mimi vizuri, na mimi nina uwezo wa kusema kwenye media nyingi, nikasema kuna vitu viko hivi hivi na hivi. Umeona, mbona Yanga ni klabu kubwa ambayo inampokea kila mwanajamii, kila Mtanzania. Sasa vipi anatokea mtu anaanza kunyanyapaa watu na chuki zake, umeona, ambapo sisi pia mimi ni mkubwa pia naweza nikasema jambo langu na nikaambia mashabiki zangu pia wakaona, umeelewa, na mashabiki pia na mashabiki zangu pia ni mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo naweza nikasema kitu mashabiki zangu pia wakanisikia, pia kigawakuza na nyoa akaumia, uone hapo kama kuna kitu kitakuwa kinaendelea sio kizuri. Kwa hiyo naambia kama kuna watu wana tabia kama hizi waziache, lakini kaa kwenye TV usitoke. Next time mimi nitakuja kukuambia huyo mtu ni nani, pengine kaisha wakwaza watu wengi sana, sio mimi peke yangu. Lakini pia tumefunzwa na wazazi wetu, kama mtu anakuchukia wewe hujamfanya kitu, basi una sababu za wewe kutaka kumfanyia lolote. Kama mtu akupendi basi akupendi, tuwezi kumlazimisha akupendi.
Pende ni kweli.
Ni hivyo yani.
Safi sana. Tafu tumezungumza, lakini kuna wanao sana ambao kwenye movie lazima ulikuwa unawaona, ushanielewa? Yes. Nataka uniambie kwenye Jumba la Dhahabu wasanii wengi mpaka leo hii hawaonekani. Huo ndo ukweli, unaona, ambao walifanya vizuri tofauti na wale wazee wazee wakina Mzee Chillo, at least tunamuonaona. Lakini wengi wao hasa wale wa dada ambao waliigiza mle wengi hawaonekani. Niambie kwanza, mnawasiliana, kuna namna mnakutana labda na vitu kama hivyo, kwa sababu mlikuwa wakubwa sana kipindi kile?
Ya niseme kwamba narudia kule mwanzoni kusema kwamba kulikuwa na makundi na haya makundi yalivyokwenda, watu tukawa tunaigiza kwa makundi. Kwa hivyo ikitokea nafasi ama mwaliko umetokea, labda vile kuna mfano labda Vodacom anataka tangazo, umeona, au nani, yani kampuni yoyote ile imekuja inataka tangazo, likawa limepitia labda Kaole, sijui umeelewa. Sidhani kama kuna mtu wa Jumba la Dhahabu ataitwa kwenye ile tangazo, hawamwiti. Hicho ndo kimekuwa kimeitafuna industry mpaka huwaoni wale wasanii. Kuna Jini Kabura, kuna mtu anaitwa Jura, kuna mtu anaitwa Devi, kuna mtu anaitwa Vanita, tuko wengi.
Lakini wapo mjini hapo.
Umenelewa? Watu wote wapo, lakini kila mtu ana tabia yake. Katika hao watu ambao nimekutajia, wapo watu ambao walipata nafasi, sijui kwa nini ile nafasi waliipoteza. Umeona, kuna mtu anaitwa Niva, kuna mtu anaitwa Kaptulado. Hawa watu walipata nafasi nzuri. Umenelewa? Tulijidaia kwamba tulikuwa nao wenzetu wamepata nafasi, pengine na sisi wanaweza wakatushika mkono, lakini sijui maskini ya Mungu kuna sehemu gani waliteleza, maana hadi misingi tayari walikuwa nayo wameshaipata, sijui waliteleza wapi. Umeona, ni watu ambao tulijidaia pengine wangeenda Mungu angewastua akawakumbusha, bana nyinyi mbona kuna wenzenu nyuma mwakumbuke, wangetukumbuka na sisi tungeendelea kutembea nao, lakini ilienda wakaipoteza ile fursa. Fursa ile ikaja imeshikwa na watu wengine ambao watu wengine hawawezi kukubali sisi twende pale tukaingia wakati sisi tuna uwezo. Yani wewe unafanya kazi kama mimi, tunaendana eji, tunaendana mazingira, isipokuwa mimi ninakushinda wewe, talent yangu ni kubwa afu nina jina. Sasa wewe unawezaje mimi kuniita?
Inaonekana kabisa utaenda kumfunika yani.
Umeelewa? Yani unahisi nitakufunika. Ndio maana unaona wadada wengi wanapata kazi, wanaume sisi tunakuwa kupata kazi kwetu ni shida. Umeona? Kwa sababu maproducer wengi wadogo wadogo wao walioanzisha ni maproducer, ni wasanii, hawatutaki sisi. Ndio maana wanataka wageni ili wawaone na waburuze. Ila sisi kutuita hawataki.
Na ndio maana unaona hadi hawa watu wengine hawa underground wanacheza kwa ni mfumo wa kutugeza. Wako wengi tu wanapita njia zangu mimi ninazocheza. Wanacheza uadui, hawana swaga, wanapita swaga zangu. Wanapita njia zangu. Sasa wewe unaweza kusema wewe ni mwigizaji. Umeelewa?
Yupi ambao unahisi kabisa anapita swaga zako, kwa sababu kuna wengi wanacheza uadui,
Wapo wengi, wapo wengi, wapo wengi.
wakina Baga wale
Kuna Baga, kuna Salito, kuna yule nani mwenye malasta nani yule anajichola chola hivi. Nani sijui nani huyu Nagwa.
Nagwa, Managwa.
Umeona, hao wote wanapita njia zangu. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa, nasema acha wadogo zangu nao watafute hela. Lakini mimi mwenyewe nipo. Sijui umeelewa? Sijui umeelewa?
Kabisa kabisa.
Yeah, kuna Bad Boy, kuna Kishoka, ila Bad amebebwa na Azizi, yuko kwa Azizi, ana mkataba pale kwa Azizi, fresh, umeona anaendelea kufanya.
Na ni kati ya watu ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana bado.
Kuna Bad Boy, kuna mwanangu Kishoka. Kishoka huwa tunawasiliana naye sana na nini, ingawa Kishoka na mimi kidogo tumezidiana. Kishoka ni mkubwa kidogo kwangu, umeelewa?
Yeah.
Na yeye mwenyewe kuna vitu vitu mwenyewe hajaweka sawa, mambo yake hajakaa fresh, lakini tupo, sema ukweli.
Kabisa.
Na bahati nzuri industry ya Bongo Movie haina mazingira ya kutukwamisha kwamba ukiwa na umri huu huwezi kufanya.
Cheza, yes.
Haiko hivyo kama mpira.
Kabisa.
Kwa kadri unavyozidi kukua ndipo kasi yako inavyozidi kwenda kukaa vizuri, isipokuwa tu kinachomata hapo ni matunzo. Je, unajitunza? Unakaaje ili uweze kutengeneza bodi yako ikae vizuri ili uweze kufanya vizuri katika industry.
Malizia sasa, tuzungumze kwenye hizi clip zako ambazo zilikuwa zina trend sana, wewe na dada bidada ambaye nadhani mko na Riyama.
Riyama.
Nataka uniambie ukaribu wako sasa hivi na Riyama, kwa sababu ye bado ame maintain sasa hivi ameingia kwenye radio, ni mtangazaji, lakini imekuwa mtrend siku za hivi karibuni. Ukaribu wenu ukoje sasa?
Kwanza kabisa Riyama ni mimi namuitaga dada na yeye ananitaga kaka. Yaani sisi tumekuwa ni maswaiba, yani ni ndugu kwa kifupi. Tulikuwa marafiki lakini sasa tumekuwa kama ndugu. Kwa hiyo Riyama ni mtu ambaye ananikubali sana sana, ndio maana unaona ananiposti sana mitandaoni. Na mimi Riyama namkubali kwelikweli. Yaani namkubali zaidi ya sana. Kwa hiyo kuna muda huwa tunapostiana, ila yeye sasa hivi amekuwa ameniposti sana, yani I say amenifurahisha sana, yani amenikaa hapa hapa niseme. Amenikaa tu hapa, ila zawadi yake ipo, namwandalia zawadi yake, nitamfuata nitampa zawadi yake kusema ukweli. Amesaidia, amepush, amenipush mpaka nimekuwa nimefanya fujo nyingi sana mitandaoni. Kule TikTok kunakimbiza sana, watu wengi wanafanya challenge zetu mimi na Riyama.
Watu wanajiuliza huyu ni nani huyu?
Huyu ni nani? Ndo mimi hapa mwamba wenu, watoto 2000, mimi ndo naitwa Tafu Chuma ambaye nilicheza kwenye My Darling kama kipofu mkorofi, kipofu mwenye matata yake mjini, ndio mimi. Hakuna mtu anaweza akacheza ile character, sio?
Nataka uniambie kwanza wasanii wengi wa sasa hivi haswa wa comedy waga wana kitu kama wana joke vile kwamba wasanii wa zamani namna walivyokuwa wanacheza Bongo Movie kama walikuwa wanadanganya, walikuwa wanaigiza mpaka wanapitiliza. Kwenye hilo mnalichukuliaje? Waga
Sio kweli, hakuna kuigiza kwa kupitiliza. Unajua kuna vitu fulani vya kibisho vinaharibu sana industry. Tunawaona Wahindi wanavyoact. Sijui unaona Wahindi wanavyoact. Wana act vipi wale? Wahindi wana act wako yani serious. Unamwona mtu analia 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 kweli. Mtu anaigiza na hasira ana hasira kweli. Hawezi mtu kuigiza kilele mama, unajiensamisha sura, unakuwa unataka kuwa mama, unataka kuwa nani. Kwa hiyo wanapofanya vile jokes wao wanatafuta followers. Sio kwamba wanasema kwa namna ipi. Mimi nawaambia mashabiki hawa wanaotaka kujokes hizo clip wanatafuta followers ili wao waonekane kwamba wanasaga hicho kitu, wao waonekane wabora. Lakini still unapoigiza unatakiwa uonyeshe uhalisia wako. Mimi nilibeba character ya mtu ambaye ni kipofu, lakini ni kipofu mwenye matata sana. Sijui umeelewa? Na hawa vipofu, kila kipofu ana minyumbuliko yake. Kuna kipofu anaweza kufumba macho, Kuna kipofu ana staili yake ya kutazama labda juu. Kuna kipofu akitembea yeye kazi yake ni miguu anaipapasa chini, aliyakuwa masikio yako hivi. Unajua kwa nini analiweka sikio? Ile ni hisia ya mitembeo yake chini, kuitafuta barabara yake iko wapi. Kwa hiyo wakati unaanza kuigiza ni lazima ujue hizo touch. Kama usijui babu huwezi kufika, utapotea.
Utapotea. Kuna mtu kuna kipindi unamwambia ni ulikuwa unatumia jina gani? Alikuwa anatumia jina, yeye alikuwa anatumia jina gani?
Tough. Yeye alikuwa anatumia Anita.
Kulikuwa katika ile maidari kulikuwa na wasichana wawili ambao ni Anita na Mazoea.
Mazoea sasa unamuuliza Mazoea, mbona sauti yako imebadilika? Si Mazoea nini?
Niliyemzoea. Nilimwambia Mazoea, mbona sauti yako imebadilika sana tofauti na Mazoea nilomzoea.
Akakujibu labda soda eti
Akaniambia akakuwa ni soda mpenzi wangu nilipoenda kule nilokunywa imenipalia.
labda soda niliyokunywa.
Nikaambia kwa nini ilikuwa vile? Kwa sababu kipofu ana uwezo wa kutambua jambo kwa namna yoyote ile. Ndio maana ukimpa hela anaishika hivi. Anajua hii 2000, hii 3000, hii 500, hii 200, hii 100, hii 50.
Anaipapasa
Anajua kipofu kwa sababu huwa wanasoma na wanaelewa.
kabisa.
Na kipofu anajua mtu mzuri au tajiri ameingia, kipofu anajua hapa kuna tajiri, anajua.
Kwamba kuna tajiri
Kipofu anajua hichi ni chakula kizuri, hichi ni chakula kibaya. Anajua.
naoni
Naoni anajua hisia. Kipofu anajua mazingira haya niliyokwenda ni mazuri au ni mabaya, anajua. Kipofu anajua ndani kwake kulivyo. Yaani wewe ukiingia
Na ndo maana kwenye kama sikosei, kuna kipindi alikuwa anakudanganya kwamba kuna Amini, kuna Muhindi, si Muhindi alikuja
Anderson, kuna jamaa lilijifanya ile yenyewe ni lizungu, likawa linasema mimi ni Anderson, sijui na nini. Umeelewa sijui? Yeah, hivyo kwa hiyo
lakini huoni ukawa unachezewa pale. Ile moment ilikuwaje ile?
nikawa nachezeshewa ile sini ya ese, ile sini ilikuwa ngumu sana ile, ingawa tuliicheza vile, ila ilikuwa ni ngumu sana. Mimi nilicheka sana kwenye ile sini. Yule mlinzi alikuwa anajifanya yeye sijui Muhindi sijui mzungu, umeona. Kwa hiyo pia kuna clip ilionekana anaingia ndani akadondosha vyombo. Vilikuwa nyuma ya mlango ndo tunaviwekaga sisi. Akadondosha vile vyombo, nikamwambia kwani wewe mbona leo unadondosha dondosha vitu? Akajistukia pale kuna sound iligonga pale. Kwa sababu aliingia kwa fujo akaenda kudondosha vyombo ambavyo sisi huwa tunaviweka nyuma ya mlango havidondoki.
Avidondoki kwani kwa ina maana huyu so
Sio yeye. Na baadaye alikuja wakati tumelala, nikamshika mkana kumshika ili nilisikia hisia. Nikamshika, nikamkagua, nikamkuta ana macheni ya dhahabu maeleni. Nikamwambia vitu umevipata wapi ambavyo sio vyetu, sijakuzoea hivi. Akaniambia ni vya jirani, mama Fitina ameniazima. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo ni sinema ambayo ile Maidari ni sinema ambayo ni nzuri, ina mafundisho, ni sinema ambayo ukiangalia huchoki.
Ilitouch pia mioyo ya watu.
Ewe mwangalia toka tulivyoishoot tokea kipindi kile mpaka leo.
Yes, miaka ilikuwa mwaka gani?
Ile nafikiri 2003 au 2004 kitu kama hicho sikosei.
Mpaka leo hii.
Mpaka leo hii ni sinema ambayo imefanya vizuri, na ukiangalia unajua kweli ile ni sinema ambayo imefanya vizuri, sio? Yeah, hivyo yani.
Kabisa. Hongera sana, umekuwa ukifanya kazi kubwa. Sasa tukutegemee kurudi kwa kasi na vitu kama hivyo.
Yeah, of course nafikiri naomba mashabiki zangu nipo kwa sababu wanasema wakati wa Mungu ukifika umefika. Sasa huu ni wakati wangu, si mziite. Nipo mwamba wenu Chuma, Chuma Mtumbade, nipo Chuma mzee wa jumba la dhahabu, Chuma Maidari, Chuma Mahabati, Chuma the Game of Love. Nafikiri wa Kongo wananifahamu wote, nyinyi Kongo wapi? E bana, mwingie hapo ndani ili muweze kuona vitu vingi vinavyokuja. Ya, pia kuna sinema yangu mpya ambayo nataka niachie, lakini nitaileta kwenu kama mfumo wa series, inaitwa The Helper. So muda sio mrefu nitaiachia.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.